Ameuawa Ijumaa kwenye mpaka wa Isiolo na Meru, huku zaidi ya mbuzi 250 aliokuwa anawachunga kuibwa. Jamii ya Wasomali eneo la Ndumuru wanaitaka serikali kufanya hima ili hali ya usalama iimarishwe eneo hilo, kwani marehemu anadaiwa kutekwa nyara siku ya Alhamisi na mwili wake kupatikana Ijumaa asubuhi.
The responsibility of the government of the day is to protect the life and the property of every citizen, regardless of your religion, your faith, where you live. And during this time, our government is preparing to deploy 1,000 police officers to Haiti. When we ourselves as Kenyans, we are not safe. And hasa kwa Professor Kindiki, hii incident mahali ilitokea, it is where your umbilical cord is buried. Na uko na jukumu to restore peace in where you have hailed from.
Tunataka tu vitu viwili, hiyo mali wamechukua na wale wahalifu waliua mzee na ile bunduki wanatumia. Wameua mzee na njia ya kinyama, wameweza kumchinja, jambo ambalo ni message ya kutuma kwa jamii yake ya kwamba tumepatia nyinyi kifo ya uchungu. Tunataka viongozi wa Meru wajue ya kwamba mbeleni walikuwa wanasema ni ngamia ilikuwa inaleta shida. Tunataka tu kujua huyu mzee maskini wa miaka 60 akiwa na mbuzi yake ni hatia gani aliingia. La pili, kila wakati ilikuwa na muliko wa kidole cha lawama katika jamii ya kutoka Isiolo. Sasa tunataka kujua huyu mwenye amefanya hivi, wale viongozi walikuwa wanapenda kupiga kelele kutoka gavana mpaka MCA. Wasipotatua hii, tunajua ya kwamba ni wao walituma watu. Wasipotatua hii, tunajua ya kwamba intention yao si mambo ya kusema ngamia iliingia shamba ya mtu ama ng'ombe iliingia shamba ya mtu, ila tu ni kuangamiza jamii zingine ambayo wanaishi pale kwa haki ya kikatiba ya hii nchi. Kwa hivyo tunaomba viongozi wa hapa, narudishia shukurani County Commandant wa